Mustafa Likuti, kwa sasa hivi unafikiri kwa majeraha mliowapata kwa Pimpin Kamara pamoja na Yakubu Suleiman, unafikiri ni wakati sahihi kwa Pimpin Kamara kuachana naye wana Simba?
Binafsi naweza nikasema ni wakati sahihi kwa sababu hatuwezi kusubiria tena kwa wakati uliokuwepo sasa hivi wa Simba. Hatuwezi kusubiria tena mgonjwa, simenielewa? Yaani maana yake katufanyia vitu vizuri, lakini binafsi sasa hivi kwa hali iliyokuwepo sasa hivi Simba kama kipa namba 1, kipa namba 2 wote majeraha. Yaani maana yake kwamba sasa hivi tunahitajika tupate kipa mwenye ubora wa hali ya juu. Simenielewa? Yaani binafsi tena wasifanye masiala. Wasifanye masiala, watafute kipa mapema kabisa. Kama kuna uwezekano wa kuachana na Kamara, wamalizane naye mapema ili tuweze kupata kipa mwingine ambaye tunajua huyu ana ubora. Kwa sababu tunaenda kwenye hatua ngumu sana. Tuna mechi miwili, tuna michezo miwili. Tumeelewa, tuna michezo miwili migumu. Tuna mchezo wa ugenini na nyumbani, yani home and away. Tunacheza na Esperance de Tunisia. Hii michezo miwili ndio itakuwa itaendelea kuonyesha hatima ya Simba Sports. Kama tunasalia ama tunatupwa nje ya mashindano. Hii michezo miwili. Hii michezo miwili. Kwa hiyo binafsi naweza kusema haina haja ya kupepesa macho, liko wazi kwamba Kamara atupishe ili aweze kuingia kipa mwingine. Simeelewa? Hiyo iko wazi kabisa shehe wangu. Shehe, tunaenda kwenye hatua ya lala salama. Tumecheza michezo miwili yote tumepoteza. Simeelewa?
Pointi hata moja.
Hatuna pointi hata hii moja. Hii inajirudia kipindi kile. Tunafungwa na Horoya, tunafungwa na Raja Casablanca. Kwa hiyo tumefungwa na Atletico de Luanda, tumefungwa na Stade Malien. Tuna mechi nne za maamuzi. Tuna mechi nne za maamuzi. Tutaenda na kipa gani? Ati haiwezekani tuseme tusisajili kipa kwa sababu Kamara yupo, tumsubirie apone, tutapotea. Esperance de Tunisia mechi ya kwao tuhakikishe kwamba tunapata ushindi. Sasa hatuwezi kupata ushindi kwa kuwa kipa wa kubahatisha. Simeelewa? Hizi mechi mbili ndo nakuambia ndo tutakupata taswira sisi ya kuweza kuhakikisha tunafanya nini? Tunafuzu. Tukichukua pointi 4 ama 6, maana yake 100% sisi tumefuzu. Kwa sababu najua ndugu zangu upande wa pili hawawezi kufuzu.
Hawezi kufuzu.
Hawafuzu.
Hawafuzu wakati wanaongoza kundi.
Kuongoza kundi, wanaongozaje kundi? Wa kwanza National, yeye wa pili.
Wa pili ndio hivyo hivyo.
Sasa anatolewa, shehe wangu ana mechi mbili ngumu.
Ubora wanao.
Ubora gani? Mimi nikwambie kitu kimoja ambacho wewe ukijui. Unajua watu wengi hawakijui kwamba JS Kabylie sasa hivi wameshuka, wameporomoka. Sasa wana mechi mbili na AS FAR Rabat. Simeelewa? Home and away. Simeelewa? Yaani maana yake anapigwa zote mbili. Yeye ana mechi na National Ahly ambayo ana pointi 4 na yeye ana 4. Simeelewa? Wewe unategemea National atacheza yani kwanza yeye pointi 4 yeye kazipata kwa dhuluma. Hii 4 zenyewe kazipata kwa dhuluma.
Sio kwa uwezo wake.
Yaani pale at least, yaani pale ilikuwa halali pointi 2 labda. Kwa sababu kule ukatoa sare ugenini. Mimi ugenini ukitoa sare hata kama umezulumu sawa tu kwa sababu si uko ugenini. Lakini nyumbani umemdhulumu. Simeelewa? Kwa hiyo pointi 4 kapata kwa dhuluma, anaenda kukutana na National ambayo na yeye ana pointi 4. Unaelewa? Kwa hiyo kufuzu pale anacheza naye nyumbani na ugenini, anaanza Misri anamalizia Amaan Complex. Binafsi nakwambia Yanga anabaki, Simba anafuzu, lakini Simba atafuzu kwa namna moja, kwa namna hii moja kama tutashikamana, simeelewa? Hiyo liko wazi. Kama tutashikamana tutahakikisha kwamba tunaongea wote lugha moja.
Yaani hapo wahenga watakuwa hawaamini tena hapo kitakachotokea.
Sasa wahenga kama watu waamini, basi wataamini msimu huu kwamba hii Simba sio kitu cha kutestiwa, sio kitu cha kujaribiwa. Simeelewa? Mimi nakwambia Yanga African Modern Taarab anabaki kwenye haya mashindano, anatupwa nje ya mashindano, ila Simba anafuzu. Januari ndo tutaongea lugha moja. Simeelewa? Yaani tukishikamana Simba Sports.
Au kauli ya wahenga ina kutimia kwamba polepole ndio mwendo. Mdogo mdogo.
She, sisi tumepoteza mchezo, hatujatolewa nje ya mashindano. Simeelewa? Tumepoteza michezo, hatujatolewa nje ya mashindano. Yaani bado tuna nafasi kubwa kwa sababu anaongoza kundi ana pointi ngapi? Si ana pointi 4.
4.
Haya, maana yake kama ana pointi 4, mimi labda ningekuwa labda na 6 na 6, afu sisi tuna 0, ningesema kweli hapo kupita hii haiwezekani. Lakini binafsi 4 4. She.
Nenda Kongo.
Simba hii pointi 12 hizi. Simba hii pointi 12 hizi.
Nyepesi.
Ombi langu liwe pale pale kwenye hizi pointi 12 za CAF Champions League. Ombi langu liwe pale pale kwamba wahakikishe hawa hata hawa masteward hawa. Hata hawa masteward hawa wahakikishe wanawaweka ambao wana uchungu na Simba.
Lakini ukisema mambo ni mazuri, lakini kuna wenzako mpaka muda huu mambo si mazuri. Krismasi imewakutia vibaya. Kilichofuatia tu ni lawama kuwa mbele, nikiwaonyesha watani wenu bwana, mashabiki wanalalamika kudhulumiwa pesa zao kwenye mechi ile ya mashabiki.
Kwako unaenda kusema sasa.
Mi binafsi niwape pole kwanza wale ambao wamedhulumiwa. Binafsi niwape pole kwa sababu klabu yao kwanza, mashabiki waliokuwa wengi sio mashabiki ambao wanaipenda klabu, ni machawa tu. Kwa hiyo niwape pole wale ambao hawajapata haki yao ya msingi, kwa sababu ile pesa ilikuwa kwa sababu ya nini? Ya ma influencer, yani mashabiki wa Simba na Yanga. Unaelewa? Kwa hiyo niwape pole kwamba wale wengine, mwingine anajiita sijui baba Yanga, hasa maana yake huyu kaizaa Yanga. Kwa hiyo ni halali kuwadhulumu wenzie. Kuna mwingine anaitwa Godi Yanga. Haya, ni halali kuwadhulumu wenzie. Sio, unaelewa? Mimi nikwambie kitu kimoja kwamba pale kwenye ile klabu yao pale kuna mambo mengi sana yanaendelea, mambo mengi sana, utapeli uko mwingi sana. Hicho alichokiongea huyu mshabiki mmoja wa klabu ya Yanga African Modern Taarab. Huyu kuna mshabiki mmoja nimemsikia anaitwa Kizinga.
Yara.
Kizinga JR analalamika kwamba wamedhulumiwa pesa, wamedhulumiwa pesa na kina Godi Yanga na jamaa mmoja anaitwa Baba Yanga wamedhulumiwa pesa yao. Sasa mimi nawaambia kwamba kwanza hawakustahili kupewa pesa kwa namna moja au nyingine. Hawakustahili kupata pesa. Wote, yani sio yeye tu, wote hawakustahili kupata pesa. Tumeelewa? Kwa hiyo washukuru tu hicho walichokipata kidogo. Binafsi nasema washukuru hicho kidogo walichokipata. Hawakustahili kupata pesa kwa namna moja au nyingine.
Kwa nini sasa?
Ile mechi ilikuwa ya mashindano. Tumeelewa? Mechi ilikuwa ya mashindano, bingwa akachukua, tumeelewa? Yaani wale sema ni yule tu mtoa zawadi ndo aliona huruma tu, huruma yake tu. Tumeelewa? Hawakustahili kupata pesa yenyewe. Tumeelewa? Yaani sisi ile pesa iliyotoka pale itakiwa tupate sisi kwa sababu ndo mabingwa, tumechukua kombe, tumechukua na mzigo, simeelewa? Sisi ndio tutakiwa tupate pesa. Wale hawakustahili kupata pesa, simeelewa? Kwa hiyo wanalalamika hivyo vitu havijaanza leo. Yaani hizo lawama wanalalamika sasa hivi, hawajaanza kudhulumiwa leo. Sema kwa sababu juzi imetoka pesa, waliiona wao live, imetoka pesa, ndio maana lawama zimekuwa nyingi. Hawajaanza kudhulumiwa leo. Unaelewa? Ila kwa hii pesa ya juzi mimi binafsi nasema hawakustahili kupata pesa wale kwa sababu wale hawakuchukua ushindi, sisi tumewafunga. Simeelewa? Si wale tumewafunga na tunawaambia tu kama bado hawajaridhika, watu waje kwenye ngumi, tutawapiga na kwenye ngumi. Unaelewa? Waje kwenye ngumi. Kwa hiyo mimi binafsi naweza kusema kwamba haya masuala ya kudhulumia mapesa kwenye klabu ya Yanga African Modern Taarab hajaanza leo. Simeelewa? Yako miaka na miaka, siku na siku zote yapo, kwa sababu pale kuna mashabiki machawa. Simeelewa? Mwingine anajiita Godi Yanga. Haya, si chawa huyo. Haya, unajiita Baraka Yanga, si chawa huyo. Haya, unajiita Baba Yanga, wewe umezaa Yanga. Yaani wenye walio waasisi wa Yanga ndio walioanzisha Yanga hawajaita majina hayo. Alafu wewe umekuja juzi na njaa zako unakuja kujiita wewe Baba Yanga. Wewe Baba Yanga wapi na wapi? Mwisho wa siku inatoka kidogo bwana mkagawani bwana mpate riziki. Haya, mnaanza kudhulumiana. She, uongozi bora unaanzia chini. Simenielewa? Uongozi bora unaanzia chini. Kwa hiyo kama kwenye misingi yao sio, msingi sio mzuri, maana yake wataendelea kudhulumiana tu. Simenielewa? Wataendelea kudhulumiana tu. Na tunawapa pole kwamba hili halijaanza leo. Hili halijaanza leo. Sisi tunaendelea tu kuangalia kwa jicho la tatu.
Wamefika mbali, wanataka kupiga Albadili tena.
Sasa Albadili huwezi kupiga Albadili kama mtu unamjua, simenielewa? Hili niliweke wazi, ili nimwambie ndugu yangu Kizinga JR. Albadili haipigwi kwa mtu ambaye unamjua aliyekudhulumu, simenielewa? Kama umjua aliyekudhulumu au aliyekuibia, basi wewe una ruhusa ya kupiga Albadili. Sio Albadili upigwa kwa Simba Sports. Maana yake kwa wale ambao wanasema Ally Kamwe kuna jasusi, sijui kuna nini, maana yake sisi hatumjui jasusi, ndio maana tumepiga dua pale. Sasa wao, wewe unamjua kama Baba Yanga, si unamjua? Haya, Godi Yanga umjui? Sasa unaenda kupiga Albadili ya nini? Unataka kumuua? Fuata sheria zinazohitajika. Si unaelewa?
Alafu nyie Albadili yenu mliopiga ile juzi usiku. Hivi Albadili huoni kama inaweza ikaita madhara kwa upande fulani? Maana mkija kuangalia watu ni wengi waliokuwa pale Simba. Sasa isije kama mwisho wa siku Albadili kampata mtu ambaye nyinyi mnamtegemea.
Hakuna. Umesikia? Nikwambie kitu kimoja. Ally Kamwe kasema kuna jasusi. Si umeelewa? Si ndio hivyo? Hawajasema hivyo.
Kasema.
Kwa hiyo sisi dua iliyosomwa pale kwamba imesoma kwa niaba ya yule mhusika ambao anaihujumu klabu yetu. Si umeelewa? Tofauti na wao walisema wamedhulumiana. Aliyekudhulumu unamjua. Si umeelewa? Yaani unaenda kupiga dua wakati aliyekudhulumu unamjua. Sasa maana yake nini? Unataka kufanya kitu gani? Wewe umetamka kabisa Godi Yanga, Baba Yanga, Alafu unaenda kusoma albadili, unamsomea albadili nani? Au unatafuta kiki kwa pikipiki? Sisi tunawapa pole bwana. Wao wafuate utaratibu tu kama alivyosema, wafuate kwenye mamlaka. Si uongozi upo, uongozi kuna rais wao pale, kuna msemaji, kuna nani. Wafuate kwenye, waende kwenye uongozi wakalalamika. Sio unaenda kusoma albadili, unaenda kusoma albadili kwa kitu gani? Au ndio yeye ndio ishaanza kumkuta albadili ya Simba huko?
Nani?
Yeye labda ndio ishaanza kumkuta albadili. Wewe unaenda kusoma albadili mtu unamjua aliyekudhulumu? Albadili ya nini? Hii mpelekee kwamba usisome albadili kwa mtu ambaye unamjua aliyekudhulumu. Unasomaje albadili? Wewe mwizi unamuona kabisa ndio huyu na ushahidi unao. Haya, unaenda kumdhulumu, unaenda kumsomea albadili ya nini? Eh? She, hii tu unaona ile mechi ilivyoisha juzi. Ile mechi ilivyoisha juzi, tumeiangalia ile mechi ya mashabiki dabi. Imeisha kwa utata. Tumeelewa? Imeisha kwa utata. Na sisi tunawaambia hata ile nini sini ya timu ile Simba Sports yenyewe tukipewa tuisimamie sisi. Tukipewa tuisimamie sisi kikamilifu. Mimi nakwambia Yanga African Modern Taarabu hawezi kutufunga tena mara ya 7.
Yeah.
Simeelewa?
Yaani
Tupewe tuisimamie ile senior, ile timu yenyewe ya kina Alassane Kante, tupewe tuisimamie sisi ile timu. My friends ambao tuna uchungu, simeelewa? Sisi tuna uchungu na Simba, simeelewa? Ukisikia mzee wa kujichora, maana yake anajichora kwa sababu ya nini? Kuhamasisha watu. Simeelewa? Tuipende Simba, tujae uwanjani. Simeelewa? Yaani na uchungu na Simba, simeelewa? Lakini ndugu yangu, tupewe sasa tuisimamie ile mechi ya mwezi wa 3 hiyo. Bwana my friends, njooni hapa watu tukae bwana tuisimamie hii mechi sisi. Uweze kuambiwa linda chumba cha kubadilisha nguo, wewe unatoka zako nje. Mwisho wa siku unafanywa mipango. Shehe, uchawi upo, asikudanganye mtu. Sisi kuna vitu ndio vinatufelisha. Che Malone Fondoh yule aliyotoka Simba sio yule aliyocheza jana timu ya taifa. Si umeelewa? Kwa hiyo pale kuna vitu vingi vinaenda. Kuna vitu vingi. Wewe kaenda Uarabuni Algeria kule sasa hivi anaitwa timu ya taifa. Sasa yule si ndio alikuwa anachoma choma ovyo ovyo hapo. Mbona jana hajachoma? Mechi kali kabisa ile. Yaani ile mechi ya jana ilikuwa ni mechi kali kabisa. Si umeelewa? Ile mechi ya Kameruni ya jana ilikuwa ni mechi ile sijui mechi ya kifano, lakini hasa angalia ni Fondo yule au ni Fondo huyu. Kwa hiyo kuna mambo mengi yanaendelea. Sasa hivi Elie Mpanzu wameiba kiatu na bukta yake. Ufikiri kuna nini?
wamepeleka wapi?
Sasa sijaua sasa ndio vitu vinagonga kwenye mwamba tu. Hata kuna nini?
Kumbe watu wameiba vitu.
Watu wamechukua bukta na kiatu. Sasa uongozi uliangalie, tuna wachezaji wazuri pale wenye viwango vya juu, wanaonekana wabovu. Wachezaji wa Yanga African Modern Taarabu wanaonekana wazuri. Wewe na kuingia akilini.
Wameiba nani?
Wanajua wenyewe. Kwani wajue jasusi ndo kapeleka kule.
Jasusi.
Elewa? Yaani Simba imesajili usajili mzuri kabisa. Kuna usajili wa kutisha, lakini leo hii eti kina nani wanaonekana bora, kina Dumbia eti kuliko kina Alassane Kante, Morris Abraham.
Sasa Dumbia huoni uwezo wake mkubwa.
Ana uwezo gani? Ana uwezo gani?
AI midfielder ile.
She, usajili wa Simba ni usajili mkubwa, ni wachezaji ambao wana viwango vya juu. Lakini angalia, wametupa kile kitu ambacho tunakitaka sisi, hakuna. Yaani ukiangalia Simba iliyopita ya msimu ulioisha na msimu huu tofauti. Umeelewa? Msimu ulioisha Simba imecheza kwa 70% kwenye ubora, ilikuwa na ubora wa 75%, lakini msimu hata 50% hatujafika. Sio, nielewa? Lakini yaani maana yangu iko hivi, matarajio ya wana Simba wote, matarajio ya wana Simba wote ilikuwa kuiona Simba msimu huu inafanya vizuri kuliko msimu ulioisha. Sio, unanielewa? Lakini mwisho wa siku tulichokipata sicho ambacho tunafanya nini? Sio, unanielewa? Yaani kwamba tulichotarajia sicho ambacho tunakipata sasa hivi. Tulitarajia kwamba Simba itakuwa na ubora zaidi ya ile msimu ulioisha. Mwisho wa siku ya msimu huu bado hatujaona ule ubora wake, pamoja na kuwa na wachezaji bora. Kwa hiyo vitu hivi vipo. Watugee sisi ile Simba my friends ambao tuna uchungu.
Mpewe Simba yenyewe.
She, unajua kamati ya ulinzi alikuwa nani? Mkuu wa kamati ya ulinzi, mchungaji. Akachukua vijana wake, si umeelewa?
Ulinzi wa maombi.
Ulinzi, yani yule ana ulinzi wa aina mbili, ana ulinzi wa maombi, ana ulinzi wa kulinda kabisa hivi live kabisa kama askari yani. Ulinzi waliofanya juzi ni ulinzi wa hali ya juu. Ikatupelekea sisi kuweza kupata ushindi. Unaelewa? Kwa hiyo hata hii sini ya timu hii Simba Sports yenyewe. So yani wape wale hapa watu ambao wana uchungu. Yaani uweze kumweka mtu miaka 5, miaka 6 kwenye eneo hilo hilo. Lazima atafanya uhuni tu.